Hawana vibali maalumu. Tuelekee sasa mkoani Rukwa ambapo jeshi la polisi mkoa wa Rukwa linaendelea na jitihada za kukomesha shughuli za kishirikina maarufu kwa jina la lambalamba kwa kufanya ukamataji wa watumiaji na kwa kuwafikisha mahakamani ambapo watuhumiwa 173 wanashikiliwa na jeshi la polisi. Taarifa zaidi na Peter Helatano kutoka mkoani Rukwa.
Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Rukwa ACP Theopista Maria anasema katika operesheni zao wamefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 95 katika wilaya ya Nkasi na watuhumiwa 78 katika wilaya ya Kalambo ambao wanachochea vitendo vya kishirikina maarufu kama lambalamba na kupelekea uvunjifu wa amani miongoni mwa wananchi.
Hawa ni waganga ambao wanafanya ramli chonganishi na ndio maana tunafanya operation ya kuwakamata. Na kwa kipindi hicho mpaka sasa hivi katika wilaya ya Nkasi tumefanikiwa kukamata watuhumiwa 95, wanaume 61 na wanawake 34. Lakini katika wilaya ya Kalambo pia tumefanikiwa kukamata watu 78, wanaume 75, wanawake 3. Na katika watuhumiwa hao wote wamefikishwa mahakamani, kesi 5 zimekwisha mahakamani kwa watuhumiwa kuhukumiwa vifungo vya miaka 3 jela au kulipa faini, na kesi 11 zinaendelea mahakamani.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi limefanikiwa kumkamata mtu mmoja akiwa na silaha aina ya gobole, mwingine na nyara za serikali ambazo ni ngozi ya pakapori, na mtuhumiwa mwingine kukutwa akiwa na vitu ambavyo vinadhaniwa kuwa ni vya wizi zikiwemo TV 3 na redio 1.
Hii bunduki tumeikamata katika hicho kijiji ninachokisema. Hili ni gobole na huyu mtu anajihusisha na uwindaji haramu. Kwa hiyo sisi tutaendelea na operation ya kuwakamata, na ambao tunawakamata sasa hivi basi tutawachukulia hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kuwafikisha mahakamani.
Jeshi la polisi mkoa wa Rukwa linapenda kutoa wito kwa wananchi wote kutoa taarifa za lambalamba, kwani lambalamba inaleta uchonganishi, chuki na uvunjifu wa amani katika jamii. Kutoka mkoani Rukwa, Peter Tano, EATV.
Asante Peter Helatano kutoka mkoani Rukwa. Mkoa wa Iringa ni miongoni mwa mikoa inayokabiliwa